Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi, na kukaribisha katika hiki kipindi cha pili tukisonga mbele. Na somo letu la leo linahusikana na shirki. Shiriki tumezungumzia ufukara, ni kipi kinachotuelekeza katika shiriki? Nikakueleza ni ufukara, tamaa, miujiza na kusifiwa, kutafuta vyeo. Tumezungumzia tamaa, tumezungumzia ufukara na nikaeleza ufukara lazima ujitume, ndipo utafikia mwisho wa ukonge, wa ukingoni wa ile riziki Mwenyezi Mungu alifanya nini? Alikupangia, sio kukaa kwa nyumba. Lazima utafute biashara, Mwenyezi Mungu aweke baraka zake ndani ili uweze kufanikiwa kupata riziki yako ya siku. Tujihusisheni kwa maana Qur'ani imeturuhusu tuepukane na riba na tufungue biashara. Riba tunayopata, mapato tunayopata katika biashara zetu, Mwenyezi Mungu ameturuhusu tufanye biashara. Mwenyezi Mungu ameturuhusu tufanye biashara ndio tuweze kufikia ukingoni wa riziki zile Mwenyezi Mungu alitupangia, kwa sababu kila mmoja anapofikisha miezi 4 kwa tumbo la mama yake, mnaweka maagano. Riziki yako inaanza kupangwa na kuelewana jinsi unavyopata, utakuwa unakula, unakunywa na mapato yako ya hapa duniani na siku utakazoishi hapa duniani. Elimu yetu ya leo ni kuhusikana na shiriki. Tutazungumzia tamaa, ingawa tumeipitia juu juu. Kutamani si mbaya. Kutamani si mbaya, cha muhimu bora ujitahidi ukatafute kwa bidii na iwe ni bidii ya halali. Lakini bado ukiwa na tamaa ikapitiliza, ukatamani na utaki kujituma, ukatamani na ukawa na pupa ya haraka, hapo ndipo utakuta pia umejiingiza katika shiriki. Ukitamani alafu ukawa na pupa, unapotamani, kumbuka kuna watu karibu aina wawili, aina mbili ama tatu. Kuna yule mtu atatamani kitu na atumie jasho lake, akakimbia, akasaka kwa nguvu zake, kwa tamaa, yani kwa bidii akakipata. Kwa mfano, wewe ukaomba Mwenyezi Mungu, pia mimi natamani niwe na gari, pia mimi natamani niwe na shamba, pia mimi natamani niwe na biashara. Ukatumia bidii ya halali na ukatafuta kwa bidii ya halali ukapata gari, shamba na biashara. Lakini tuko na yule mwenye kutamani kupitiliza. Unaweza kuwa uko na gari, uko na shamba, uko na mali, uko na biashara, lakini ukatamani Mwenyezi Mungu, Yule aliyekuwa na biashara ama natamani kuwa mtu fulani, anakuwaje na magari 10 na mimi niko tu na gari moja? Kuna yule anayeomba Mwenyezi Mungu amjalie, natamani pia mimi Mwenyezi Mungu kanijalie gari la kutembelea kufanya ibada zako, la kutembelea ama kufanyia biashara, unijalie gari. Na kuna yule aliyekuwa tayari na gari, lakini kwa sababu ya wivu anaonea yule aliyekuwa amejaliwa magari ngapi? Zaidi ya mawili, 10. Yule anakuwaje na magari mingi kuliko mimi? Hiyo ni tamaa, itakupotosha. Haujui alipataje yale magari, haujui anajihusisha kwa njia za halali au za haramu. Na unakuwa na tamaa unaposikia advertisement na vipande vya wachawi, vya waganga, vya Illuminati kwa Facebook, Twitter, wapi mitandaoni, ya kujihusisha. Kama unataka pesa, kama unataka mali, unakuta umejiunga kwa sababu ya tamaa, ili uweze kuwa na mali kwa wingi kumzidi yule. Hiyo inaitwa tamaa. Tamaa ziko aina ngapi? Mbili. Kuna yule anayetamani kufanya kitu chenye hana, akajituma kwa halali, akajituma na bidii, akatafuta. Na kuna yule aliyo nacho lakini akatamani cha mwingine. Mtu fulani ako na kingi kuliko changu. So lazima pale mtofautishe. Kuna ile tamaa ya kutamani kama hauna, na kuna yule anayetamani kupitiliza, ako nacho lakini anatamani kiwe kingi kuliko cha mwenzake. Anaweka hadi paka wivu ndani, huyu anakuwaje na kitu kingi kuniliko mimi? Tajuaje labda ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu Mungu akikupenda, akikuruzuku, hakuna yoyote atakayezuia. Baraka zake Mungu zikikuandama, hakuna yoyote atazuia. Lakini wewe unapoingilia ulo jii kuwa ya kwamba ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ukawa unatamani kila alichojaliwa, ukawa na tamaa nacho, ndipo unakuta umejiingiza katika shiriki. Dhani, hebu acha tuingie katika pozi kidogo, alafu so tamaa utakuta inatuletea kama sisi wanadamu tunavunja njia za Mwenyezi Mungu, na unakuta tumejiweka katika shiriki na tumepoteza imani zetu, na zitakuwa imani zetu zimefanya nini? Zimezama. Ni vyema tukate tamaa, tuache kutamani vile ambavyo hatuna, na tuwe ni wenye kuridhika na kila ambacho Mwenyezi Mungu amefanya nini, ametujalia. Na tukitaka kumaliza tamaa za mioyo zetu, tukitamani kitu, lazima utafute kwa bidii, kwa njia za halali ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea, na ukiomba, wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu huwa anajibu, na kwa hakika unachokiomba Allah atakupatia kama alikupangia kwa ya kwamba utakipata hapa duniani. Unaweza ukaomba nyumba mzuri, lakini Mwenyezi Mungu akakunyima. Wewe ukakasirika, ukajiingiza katika shiriki. Kumbe Mwenyezi Mungu amekujengea nyumba bora siku ya Kiyama. Huenda nyumba yako mzuri Mwenyezi Mungu amekujengea kula ahera. Huenda Mwenyezi Mungu amekujengea nyumba yako kule Janna. Lakini kwa sababu ya pupa na tamaa ukajiingiza katika shiriki, kila alichokupangia ukatafuta na bidii, ukajituma kwa njia za haramu, Ukahakikisha kwa sababu ulikuwa unatafuta maisha mzuri ya starehe, manyumba mazuri, ukatumia njia ya kumwasi Mwenyezi Mungu ukayapata, ukakosa ile nyumba aliyokujengea Janna. Na nyumba bora ni ile nyumba ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amekujengea wapi? Janna. Kwa sababu hiyo ndiyo itakuwa nyumba yako, utaishi milele daima. Jambo la tatu, miujiza. Watu wengi tunapenda sana kutenda ishara, miujiza, kubadilisha maji yawe sijui chumvi, kubadilisha maji sijui yawe mawe, kubadilisha visivyowezekana viwezekane. Ndivyo ndipo tunafikia hadi paka level ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Tuombee watu waanguke, tuombee watu sijui wasimame, tuombee sijui viwete watembee. Wewe mwanadamu hauna uwezo wa kuombea kiwete, kipofu, ama wa kuombea kiwete yule aliyezaliwa akiwa kiwete ana mguu. Hata ukatafuta miujiza kutoka mashariki mpaka magharibi, hiyo ni uongo. Na wale mnaopotosha watu kuwa ya kwamba ati miujiza inaponya, sijui miujiza inaponya viwete, mnadanganya. Hiyo utakuwa unajidanganya na ni uongo mtupu. Sana sana wale watumishi wanaotumikia katika upande wa Injili ya Yesu ama wanaotumikia Mungu, watumishi wengi wa kisasa wanatumia miujiza, wanapenda sana miujiza hadi paka sasa. Saa hizi unakuta hadi paka washirika, kanisa lisilokuwa na miujiza hilo sio kanisa. Unakuta hadi paka kanisa lisilokuwa na miujiza hilo sio kanisa. Hadi paka misikitini isiyokuwa na miujiza ya kuombea watu sijui wafanye nini, kanisa lisilokuwa na miujiza hilo sio kanisa na hiyo sio msikiti. Watu wanapenda tunaenda kwa shehe fulani kwa sababu huyo ako na miujiza. Akiomba maji inakuwa uji, akiomba uji inakuwa ugali, akiomba ugali inakuwa jiwe. Iliandikwa wapi? Zile ishara ambazo Yesu alikuwa anazifanya na mitume walizokuwa wanazifanya, hizo ishara zilikuwa za zama zile, sio zama za kisasa zetu. Sio hizi zama. Na hizo zama za ishara za miujiza ambayo Yesu alikuwa anafanya au mitume kina Nabii Musa walikuwa wakifanya hizo miujiza, walifanya na sababu. Kwa sababu kilichokuwa kinafikia paka wanaamua kufanya miujiza, watu wengi walikuwa wanafanya miujiza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wengi wakuwa wanaamini kuwa ya kwamba hawa ni watu wamepewa kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kuwaongoza na kuwafikishia wahi wa takwa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kulikuwa na waovu, kulikuwa na watu ambao wakuwa wanamjua Mungu. Ndipo Mungu alichagua watu wake akawateua na kuwatuma waende wakatembeze nini? Injili ya Mwenyezi Mungu. Waende wakasambaze injili kule. Lakini watu wengi walipokuwa wanafikishiwa neno, wakukuwa wanaamini neno. Ndipo Firaona aliuliza, ama ishara ni kipi kitakacho onesha kuwa ya kwamba hizi zimetoka, ishara zimetoka kwa Mwenyezi Mungu? Alisema kama ni kuua, Mungu anaua. Musa akasema Mungu wangu anaua, yeye naye anafanya nini? Anaua. Akisema mimi niko na uwezo wa kufufua, pia naye anasema pia ninauisha, ninaua, inauisha, ninafufua. Wakawa wanapitishana. Lakini Yesu Ama alipokuwa anafufua watu ama anapokuwa anatembeza Injili ili watu waamini kuwa ya kwamba nguvu za Mungu zipo. Na Mungu Yesu alikuwa anasema nilikuwa nafufua vipofu, wafu, ndege kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hii kazi ninayoifanya si kazi yangu, siifanyi kwa mapenzi yangu, bali ninafanya mapenzi ya Baba yangu yule aliye nituma, aliye ndani yangu. Mungu wake alimtuma, alikuwa anayafanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na Mungu alimtuma akifanya hizo ishara kwa sababu watu wengi walikuwa wanampinga nani? Yesu Kristo, ama walikuwa wanampinga Nabii Isa alayhi salam. Ndipo alikuwa anatoa miujiza na ishara, na miujiza ilikuwa ni alama ya kuonesha na kuhakikisha kuwa ya kwamba huyu mtu ametoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ile miujiza ya wanafiki ilikuwa ni kutengeleza vijinyasi ya Haruta, Babila wa Haruta wa Maruta, viuchawi uchawi tu. Wanafunga vifungu nini, wanatumia njia mrefu wafanye hii ndio waroge mtu, kama wakati wa Firauni. Wakati wa kina Abu Lahabi. Abu Lahabi akajitahidi vile ataroga mtume, vile atampiga mawe, atabeba mawe asiyoiweza ambebe, ampige. Unaweza beba mawe usiyoiweza ukabeba usiyoiweza kuibeba ukabeba ukapiga mtu. Tabat yada Abi Lahabi wataba ma agana nuhumalu wa ma kasaba swaisa naran dhata rahabi wa mratu hamarata lihatab fi jidiha habru min masad. Kwa hivyo ni vyema ndugu mpenzi unayenisikiza kwa makini, shirki ni haramu. Miujiza mnayoitafuta, hizo miujiza ni ya upotovu. Na ukitaka miujiza, piga magoti, kamulilie Mungu wako, atabadilisha mfumo wa maisha yako. Ukiwa kipofu, kama ni upofu ambaye Mwenyezi Mungu alikujalia, huwezi ukaona kamwe. Upofu yoyote ambayo uliojaliwa na uwete yoyote, ulizaliwa ukiwa kiwete, ulizaliwa ukiwa kipofu, ulizaliwa ukiwa kiziwi, utabakia kuwa kiziwi mpaka siku ya Kiyama. Na yule aliyezaliwa akiwa salama, vile jinsi ambavyo mimi naona hivi, niko nomo vizuri sana, mikono yangu iko nomo, mwili wangu uko sawa sawa, alafu sasa nikawa kipofu kupitia shiriki. Hiyo ndiyo nitasomewa aya za Qur'ani, Rukia, Ayatul Kursi, na macho yangu yatafunguka na nitaona. Lakini ikiwa kama nilizaliwa hivyo, hata mkashikamana ulimwengu mzima mkasoma Qur'ani zikaisha, mkaleta wasomi juu ya wasomi, wachawi juu ya wachawi, hata mfanye aje siwezi nikaona. Kwa hivyo epukaneni na miujiza ya kisasa. Miujiza ya saizi ni ya upotovu na ni ya shiriki. Na miujiza, wanaotafuta miujiza na wanaotamani kutenda miujiza wote wamejiingiza na katika kuangamia. Kama ni mtumishi ama pasta, lazima aende atafute miujiza ili katika kanisa lake liwe na watu wengi, wawe na watu wengi, kwa sababu mtu akienda mahali katika kanisa apate wanaombea watu, wanaamka, wanasimama, wanatembea, akiwafanyia miujiza, maskini wanatajirika, mafukara wote wanatajirika, wanafanya miujiza. Huyo pasta akikuombea wewe umetajirika. Huyo pasta akikuguza tu wewe umepona magonjwa yote. Wallahi wa billahi, siku ya kiyama mtakuja kujibu. Kuwa na imani, kwa maana hata Yesu mwenyewe alikuwa anaombea watu wanapona, Na aliambia yule mama ana alipokuwa kuja kwake akasema, ewe Yesu, mtoto wangu amepagawa na mape, naomba umuombee, mtoto wangu ni mgonjwa. Kamwambia si vyema kuchukua chakula cha watoto watupia nini umbwa. Mama yule akasema hata umbwa hula mabaki yaliyosalia mezani. Hata umbwa hula mabaki yaliyosalia mezani. Ila Yesu alimwambia mwisho, alimwambia mama, nenda, imani yako imefanya nini? Imani yako imekuponya. Hakuombewa, hakufanya nini, bali alimwambia mama, nenda, imani yako imekuponya. Miujiza bila ya imani ni sawa na bure. Wewe kuamini kuwa ya kwamba mtu fulani anapokuombea ukapona, huyo mtu fulani anatenda miujiza, sio yule mtu ndiye amekuponya, ni imani ndiye imekuponya. Ni imani yako ndiyo imekuponya, sio yule mtu akakuponya. Kwa hivyo lazima uwe na imani. Imani ni kitu bora kuliko miujiza. Ukiwa na imani ya kumwegemea Mwenyezi Mungu, ukaamini Mungu yupo na Mungu anaponya, hata bila ya mtu kukuponya utapona. Lakini ukikosa imani, utaenda hata kama ni kwa watumishi upige magoti wakuwekelee mapepo na utapona mpaka kiama ifike. Lakini kwa sababu mnakuanga tayari mtu uko na imani ya kwenda kule, ukijua kwa ya kwamba nikienda kwa yule mganga akiniombea nitatajirika, nikienda kwa yule mganga akiniombea nitapona. Pia kuwa na ile ile imani, ukifanya nini? Ukisema nikiomba Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atanipona. Na maombi bila imani hauwezi ukafanya nini? Ukapona. Na maombi bila imani huwezi ukatambua ishara za nani? Za Mwenyezi Mungu. Lazima uwe na imani, ndiyo ile miujiza ya wale wanaoitenda iweze ikafanya nini? Kukufaidisha. Bila imani huwezi ukafaidika na chochote. Na wewe nao unaotambua kuwa ya kwamba uko na kipaji ya kuombea watu, kuponya watu, lazima uwe na imani 100%. Hilo ni jambo la kwanza. Na lazima usimame kwa ishara za Mwenyezi Mungu. Watu watapona, watapona kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lakini kule kwa sababu wewe unatumia nguvu za kishirikina, za kichawi, kupotosha watu, kuangusha watu katika madhabahu kanisa mzima, ukiangusha watu ukisema ni ishara. Yesu hakuombea watu wakianguka, bali aliombea watu wakipona. Yesu hakuombea watu wakifanya nini? Wakianguka. Na kama uko na mstari kwa Biblia, we nikometie pale, useme kuwa ya kwamba Yesu aliombea watu wakianguka, bali aliletewa watu wenye washaanguka, wamepagawa na mapepo, akiwaombea wakifanya nini? Wakiamuka. Mbali sio yeye ndiye alikuwa anaombea watu kama jinsi ambavyo nyinyi mnavyoombea watu sahihi, wakianguka kanisa mzima lote chini. Hizo ni shiriki, wallahi wa billahi, hizo ni shiriki mnazozifanya. Na nyinyi naye mnaotafuta miujiza, mtafute njia sahihi. Miujiza ni imani yako, lazima uwe na imani. Mimi ukiniombea kama nikupona nimepona, haimaanishi nitaanguka chini, haimaanishi nitaanguka chini. Miujiza gani unayopiga mtu ngumi ati ni miujiza? Hiyo ni miujiza gani unapiga mtu ngumi ati ni miujiza taekwondo?
Kwani we pastor ulienda kujifundisha taekwondo? Ati unapiga pepo, unapiga mtu hadi paka unamuumiza. Wallahi wa billahi thumma tallahi, munakela Mwenyezi Mungu na huwa hamtambui. Munamkera Mwenyezi Mungu na hizo miujiza zenu, na muko na uhakika kabisa kuwa ya kwamba miujiza mnayoifanya mumeichanganya na shiriki ili biashara zenyu ziwaendee vizuri. Na wale mnaofanya miujiza ni biashara mnayoifanya, ni biashara mnayoifanya kwa ya kwamba mtini miujiza. Alafu mnapotoa miujiza ya kishirikina mnalazimisha watu watoe ushuhuda. Mimi nilikuwa mgonjwa, sijui pasta akaniombea, sijui nikapona, sijui mimi nilikuwa masikini, pasta akaniombea nikapata gari. Mjinga wewe, wewe ni mjinga. Hiyo ni ujinga na upumbavu na udhaifu wa kukosa elimu. Kwani we mali yako Mwenyezi Mungu alikuwa ameiwekea kwa pasta fulani? Hatukiomba leo we ni fukara ombewe leo, hujaokota pesa yote, hatumeombewa leo, ukaenda ukawini betting, ukanunua gari, niliombewa na pasta. Ni wapi betting? Hata Biblia yenyewe kwanza inakataza michezo ya kubahatisha. Hiyo betting ni haramu. Qur'ani inakataza, ni michezo chafu. Tuepukane na kupiga ramli, tuepukane na kazi za yani na michezo haramu, kupiga ramli, karata, betting zote ni haramu, ni kazi chafu za sheitani. Maandiko ya Biblia takatifu inakuambia kuwa ya kwamba muepukaneni na michezo ya kubahatisha. Muepukane na muachane na miujiza, mtafuteni ufalme wa mbingu. Tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Tafuteni elimu, msikubaliwe kusomewa, msikubaliwe kuwekewa mikono ati miujiza. Mnazubaishwa na mapepo, mnaangushwa, Wengine mnafanywa kazi chafu, mabibi za watu, wanawake za watu, watumishi, mkitumia majini, mkipapasa papasa wanawake za watu matiti, mkiombea. Kwani pepo ilikuwa imekaa ndani ya matiti? Kwani pepo ilikuwa imekaa ndani ya sehemu za asiri? Waacheni kutuaibisha, waacheni kuvunja amri na kanuni za Mwenyezi Mungu, waacheni kuvunja ishara za Mwenyezi Mungu. Kila mnachokifanya mnasema kuwa ya kwamba mumetumwa na Mungu, mumetumwa na Mungu, Mungu ametutuma, Mungu ametutuma. Ulikuwa wapi? Mungu ni babu yako? Ni nyanya yako? Ni kaka yako? Hapana. Ati umetumwa, ulitumwa wapi? Chungeni sana na miujiza mnayofanyia watu. Mimi hata ukisimama hapo niambie, ndugu yangu, najua uko na shida mingi, lakini amini, tufanye nini? Tuombe. Ninapoamini uniombee kwa Mungu. Mungu badilisha maisha yangu, wallahi wa billahi, maisha yangu yatabadilika, yatabadilika na nitakuwa sawa sawa. Lakini tukitafuta miujiza tutazama na tutapotea. Tuepukaneni na miujiza. Miujiza inapotosha, na miujiza ya kisasa siyo ile miujiza ilikuwa ya Yesu ya kuangusha watu kanisa mzima. Sio ile miujiza mnayotarajia. Miujiza ilikuwa wakati wa Yesu, alikuwa anafanya miujiza ili watu wadhihirishe, waamini kuwa ya kwamba yeye ni mtume, waamini kuwa ya kwamba yeye ni nabii, waamini kuwa ya kwamba yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya watu walikuwa wanapinga. Ndipo naona katika Biblia wamepinga watu, Biblia imepinga, hii inakubali, hii inakataza, hii inakubali, watu wengine wanakubali, wengine nakataza. Yesu anakataza, watu wanasema ya kale yatupiliwe mbali. Hayo yote yanakuja kwa sababu gani? Ya wale wanafiki walikuwa wanapinga, iwemo wazungu wakipinga injili ya Yesu. Hadi paka kwa Biblia saa hizi Imeandikwa Biblia, lakini injili ya Yesu hakuna. Utakuta ni injili ya Yohana, injili ya Luka, injili ya Mathayo, injili sijui injili ya Timotheo, sijui injili ya nani, lakini injili ya Yesu kwa Biblia hakuna. Na kama kuna mahali kumeandikwa fungua injili ya Yesu, hebu tuoneshe. Wewe uliyesoma Biblia, mtaalamu wa Biblia, tufungulie mahali kumeandikwa injili ya nani? Ya Yesu, kama jinsi ambavyo kumeandikwa injili ya Luka, injili ya Yohana, injili sijui ya Timotheo, ututolee injili ya Yesu hapo kama ipo. Injili ya Yesu ilitupiliwa mbali kwa sababu walikuwa wanapinga ishara za Yesu alizokuwa anazitenda. Na Mwenyezi Mungu kuwadhihirishia ishara za miujiza, aliwapatia wawe wenye kufanya miujiza. Akaomba samaki wakawa wengi, watu wakala wakashiba. Wewe saa hizi kama uko na uwezo, wewe pastor unatoa miujiza, miujiza yako ya haki. Miujiza yako ni ya haki, wewe unatumwa na Mwenyezi Mungu. Chukua saa hii samaki tatu kaiweke mbele ya madhabahu, ukaombe yawe samaki ya kulisha Kenya mzima. Saa hii si njaa iko? Si watu wanaumwa na njaa, wanakufa kwa ajili ya njaa. Ombea hizo samaki tatu zikalishwe saa hizi, zilishe Kenya mzima, ili tuamini kuwa ya kwamba ishara unazozifanya ni za haki, ni kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Halo, mnanisikia vizuri? Ikiwa kama wewe pasta unayotoa ishara za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kakutuma ulete ishara kwa watu, kaweke samaki mbele ya madhabahu yako hadharani, samaki tatu, vile mmezoea kuweka rekodi, sijui mna rekodi, urekodi uombe samaki tatu, kama jinsi ambavyo unavyofanya miujiza watu wanaanguka. Hata kama unatumia majini aje, uweke hapo samaki, uombe samaki watatu wawe samaki ya elfu maelfu mamilioni ya kulisha Kenya mzima. Wacha Kenya mzima, ya kulisha tu area yako. Samaki wangapi? Watatu. Ukaweke mbele ya madhabahu, ukaombe. Si wewe ni muombaji, unatenda miujiza ya Mwenyezi Mungu, uombe hao samaki tatu wawe samaki 1,000. Wacha 1,000, hata kama unatumia majini dunia mzima, kaweke pale samaki ukaombe wawe gunia moja, gunia moja, hata wawe tu samaki basi. Kwa hiyo tatu waongezeke wawe samaki 100, wawe tu waongezeke kama samaki watatu, wawe 6 au 5, hata mmoja haiwezekani. We nichukie, hata kama utanichukia sikuli kwako, bora mimi nimekueleza. Nyinyi mnaonisikiza watumishi wale binadamu, ama nyinyi mnaotafuta miujiza, miujiza ni haramu ya kisasa, na miujiza imehusishwa ndani shiriki, ili tuweze kutekeleza biashara zetu zituendee sawa sawa na kupotosha watu waweze kuamini kuwa ya kwamba ishara tunazozifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yule anayetoa ishara kuwa ya kwamba anatoa ishara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sijui anaombea Bwana amenituma hapa nilete uponyaji, ninaponyesha watu, huyo ni muongo, muongo mtupu. Wanaenda kubeba wale watu ambayo wayuko nomo, binadamu wasiokuwa nomo. Ako na uwezo wa kugeuza mkono yake itoke nyume ende huku hivi, nyinyi mnaomba wageuze midomo ende huku, sijui macho ifanye aje, yani miili zao ikuingi nomo, mifupa zao ako na uwezo wa kupendua huu mkono irudi hivi, irudi hivi, ili aweze kukuombea hiyo mkono igeuke kuwe hivi. Unasema kuwa ya kwamba huyu pasta anaombea watu, huyu pasta anaponya viwete. Wanajifungisha macho ati huyu pasta anafungua, anaponya, anaombea vipofu wanakufa. Audhu billahi minashaitani rajim. Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna mtu anaombea kiwete aliyezaliwa kuwa kiwete. Na wallahi kama kuna mtumishi yoyote anaweza ombea kiwete kipofu akaombewa akapona aliyezaliwa, mwendeni hospitali, mwendeni Kenyatta Hospital, mwendeni Rifaro. Ni wangapi hawana miguu? Ni wangapi wamevunjika? Wako na miguu lakini wamevunjika. Nendeni mkatibu wale wanafunzi 11 waliofariki na wengine wakapata wakavunjika vunjika mifupa ikawa uji. Mwende mkaombee wakamee mifupa ingine, kama nyinyi ni watoaji ishara za kweli na ni za haki. Kwa maana Yesu alikuwa anaombea wale waliokuwa viwete, walizaliwa wakiwa viwete, wale waliopagawa na mapepo, wale wafu wanaokufa kabisa. Kwanza hata nilisikia kuna nabii mwingine anaombea hadi paka wafu, mnamjua, amefunga ndevu kutoka huku paka kwa magoti, ndevu. Hata anaombea wafu, sijui wanafufuka. Hiyo ni uongo. Hiyo ni advertisement mnafanyiwa kuwapotosha nyinyi muweze kupotea. Advertisement. Wachukue mtu aliyejifanya ako haya amewekwa kwa jeneza, alafu anaombewa hapo, anafanyiwa vitu ati alikuwa amekufa alafu akafufuka. Ulikuwa wapi? Unaweza epukana na malakuli mauti. Malakuli mauti akikutoa roho, hakuna kukurudisha roho mpaka siku ya kiyama, ndipo atarudishiwa uhai, siku ya mafufulio, siku ya kufufuka. Ulifufua ghosti yangu, labda sio mwili. Wacheneni kudanganywa na miujiza. Tafuteni ufalme wa mbingu kwanza, msitafute miujiza, tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza. Mkatafuteni ufalme kwanza. Wewe kasirika, unayependa kukasirika, wewe nichukie, hakuna chochote, hata mshikamane ulimwengu mzima na majini yenyu na miujiza yenu, hakuna chochote tabadilisha kwangu isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini nimekwambia ukweli, wewe unayehudumia watu wanaokuegemea, nyinyi watumishi mnaohudumia watu, ni vipi mnahudumia waja watu wenu? Miujiza mnayoitoa nyinyi mnaotafuta miujiza ya kishirikina, mnaotafuta miujiza, je, hiyo miujiza ni ya haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Na kama miujiza ni ya haki, ombea maji yawe damu, ombea maji yawe kama vile Yesu alibadilisha pombe ikawa maji yakawa pombe. Vile mnasema watu wakanya wakafanya nini? Ombea samaki wa samaki watatu akalisha watu 1000, nao pia ombea samaki watatu wawe samaki 10, bila ya kuweka shilingi ndani, bila ya kwenda pale wanauzia samaki kwa depot ya samaki, uone kama samaki zitatoka huko zikuja kwa madhabahu. Hata kama uko na majini ya kwenda kuleta samaki, enda ukalete samaki, weka hapo samaki, uombe zitoke mbinguni ziteremke, waseme ndio hizo zinakuja, zianguke kwa meza, watu wakule washibe, Kenya njaa iishe. Ingekuwa miujiza ni ya haki, hospitali tungekuwa na wagonjwa. Kuna wale wagonjwa wako na imani, wanatamani tu mtu atokelezee awaombee wapone, imani tu wako nayo, lakini hawana uwezo ya kumea miguu ingine, hawana uwezo ya kumea masikio, hawana uwezo ya kuona, hawana uwezo ya kutembea. Wewe ni nani? Ni vyema unapotumikia waja wako, watumikie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata ukiomba pale tuombee muja, umwambie amini na tuombe, inatosha. Imani yake itamponya. Isipokuwa kwa sababu maombi itakuwa ni ya wengi, itasikika. Utakuta yeye labda imani yake ilikuwa dhaifu dhaifu, lakini mnaposhikamana atapona. Hiyo ndio uzuri ya wingi ya watu, ama wale watu waliokuwa na wito. Kuna yule mtu ambaye amechaguliwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anapoomba, yani imani yake iko juu, anapoomba huyu mtu anabadilika, anapona. Lakini huyu mtu hata kama utamuombea na ana imani, hawezi pona. Hata utoe miujiza gani, haiwezekani. Kwa hivyo shiriki ziko, Na utakuta wale watu ambao wako na imani ya kutosha ndio wanakuombea, mapepo yanatoka, yanaondoka. Lakini kuna wale watu ambao wanaotoa mapepo, kutumia mapepo kutoa mapepo zingine. Hiyo ndio miujiza tunayoifanya nini? Tunayosema. Lakini ile mapepo tu yanayotoka, hata ukiniombea hapa, utaniombea leo, niombee kesho na kesho kutwa, mwishowe nitabadilika, nitakuwa tofauti na leo. Saizi hata Mwenyezi Mungu ameturahisishia kama Waislamu, mmewekewa rukia. Rukia zipo, soma Surat Al-Fatiha peke yake inatosha, inabomoa kila kitu. Surat Al-Fatiha. Kwa hivyo ndugu wapenzi, wacha tukutane katika kipindi cha pili kuhusiana na kile kinachotupeleka katika shiriki. Nimezungumzia ufukara, tamaa na miujiza, na pia kusifiwa na kutafuta uongozi usiokuwa wa haki. Wacha tukutane katika kipindi cha tatu, part 3. Nimeeleza part 1 na part 2 ndio hii nimeimalizia ya miujiza. Na Mwenyezi Mungu atupatie afya, Mwenyezi Mungu atupe hekima, tuwe ni wenye kusikiza haya ninayo yasema ili tuweze kuongoka. Na haya mawaidha yangu nimeshawaelezea, uwe Muislamu ukose kuwa Muislamu. Na wanaopotea zaidi pia ni kina ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hao ndio wamepotezwa zaidi na watumishi wamewapoteza zaidi kwa ajili ya miujiza. Na utakuta kwa sababu mtu ako na udhaifu, shida zimempeleka pale. Shida ndio zinapeleka mtu kwa mganga, shida ndio zinapeleka mtu kwa pasta fulani anatoa miujiza, shida ndio zinapeleka mtu. Lakini wewe mwanadamu, kuanzia siku ya leo, chukua shida zako ukamkabidhi Mwenyezi Mungu. Swali, swali raka mbili, uwe mwenye kusubiri na utafute biashara ukafanye. Mwenyezi Mungu atapitia ndani ya hiyo biashara. Kwa hakika kama ni utajiri unatafuta, utatajirika. Itakuwa ni utajiri ya haki, utakuwa unalala, unapata usingizi mnono. Nashukuru sana ndugu wapenzi mnaonisikiza. Msisahau kusubscribe mawaidha yangu part 2 na pia tunawaletea part 3. Msisahau kusubscribe. Tukutane katika kipindi cha tatu, mawaidha, search mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh.